Steam TV tunaenda kuangalia sajili ambazo zinafanyika kati ya Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club. Ni sajili ambazo zinaonyesha taswira gani kwa mwenendo wa ligi yetu ya ndani, lakini pia michuano ya kimataifa. Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda katika uchambuzi yakinifu kabisa kwenda kuziangaza timu hizi mbili ambazo zinakwenda kutuwakilisha kimataifa, klabu bingwa barani Afrika. Tukiangalia Dar es Salaam Young Africa, hawa ni mabingwa watetezi wa NBC Premier League kwa mara ya 4 mfululizo, lakini pia ni mabingwa wa CRDB Federation kwa miaka 4 mfululizo, lakini pia ndio wawakilishi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kadhalika pia na upande wa Simba Sports Club, wao pia ni wawakilishi kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Tukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa, kulikuwa na wachezaji ambao ni key players ambao wameweza kuisaidia Dar es Salaam Young Africa kufikia mafanikio yote haya ambayo yameweza kuyazungumzia. Utakapomzungumzia Khalid Aucho, utamzungumzia Stephaneaziziki, utamzungumzia Clement Mzize, utamzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, utamzungumzia Dickson Job, utamzungumzia Ibrahim Bacca, utamzungumzia Djigui Diarra, utamzungumzia Israel Patrick Mwenda, utamzungumzia Chadrack Isaka Boka, utamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Hawa ni baadhi tu ya wachezaji muhimu ambao ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wamekuwa ni wachezaji muhimu sana kwa msimu uliomalizika na kuweza kupata mafanikio makubwa ya kuweza kutoa kombe la ligi, lakini pia kuweza kutoa kombe la shirikisho. Pia vile vile wameweza kutoa kombe la Toyota Cup, wameweza kutoa kombe la Muungano. Haya ni mafanikio makubwa sana, wanafunga msimu wakiwa na makombe matano mkononi ambayo yameweza kuwasaidia kuweza kuweka heshima kubwa na historia kubwa katika ardhi ya Tanzania kwa michuano yote ya ndani. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuangalia wachezaji muhimu ambao walikuwa nao kwa msimu uliomalizika, ambao wameweza kufanikisha kuendelea nao katika msimu unaofuata. Ukiangalia wachezaji ambao kwa sasa wameweza kuwaondoa kwenye kikosi kwa msimu ujao ni Khalid Aucho ambaye huyu ni key player kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Alikuwa akicheza kiungo cha chini katika kusaidia defense line, kuwalinda mabeki pamoja na goalkeeper katika mechi kadhaa, na ilionekana asipokuwa uwanjani kumekuwa na leakage kubwa zaidi na kumekuwa na madhara makubwa endapo pale Khalid Aucho anapokuwa hayuko sehemu ya kiwanja. Kwa msimu wa 2025 2026 Khalid Aucho hatakuwa sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na ukiangalia mchezaji mwingine ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na alikuwa mchezaji muhimu ni Stephaneaziziki ambaye huyu amehusika katika magoli mengi, lakini pia ndiye alikuwa mchezaji bora wa msimu uliomalizika wa mwaka 2023 2024. Lakini msimu huu 24-25 Stephaneaziziki ameondoka na kwenda kujiunga na klabu ya Wydad Athletic ya pale nchini Morocco, na hatimaye watamkosa Dar es Salaam Young Africa katika msimu ujao. Hawa ni wachezaji muhimu ambao walikuwa katika kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africa na sasa hawapo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ni kwa namna gani Yanga wanaendelea kuimarisha timu yao, lakini pia katika maeneo ambayo wao kama wao itakwenda kuwafanya waweze kuimarika zaidi. Tukiangalia eneo la kiungo mkabaji, kwa sasa kuna Musa Balakonte ambaye huyu amekuwa ndiye mbadala wa kwenda kuchukua nafasi ya Stephaneaziziki, lakini ndani ya kiungo hiko wameona haitoshi, wameweza kumuongeza na kiungo wa juu, kwa maana ya kwamba kiungo namba 8 ambaye ni Mohamed Doumbia, ambaye huyu Mohamed Doumbia anakwenda kuongeza kuimarika kwa kiungo cha kati cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia ukija kuangalia upande mwingine, upande wa Stephaneaziziki tunaona anaongezeka Celestine Ecua, anakuja anaongezeka Lassine Kouma. Hao wote ukiangalia ni wachezaji ambao ni washambuliaji, lakini wana asili ya kuweza kucheza kama namba 10, kwa maana ya kwamba kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani Dar es Salaam Young Africa wameweza kuimarika zaidi katika kuimarisha kikosi chao na kuweza kuwaweka wachezaji ambao watakwenda kuwa na tija zaidi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia michuano ya ndani. Ukiangalia pia upande mwingine ambao wameendelea kuimarisha zaidi, tunaona wameweza kumuongeza Offen Chikola, kwa maana ya kwamba katika upande wa winga Yanga mara nyingi tumeona toka ujio wa Nasreddine Nabi wamekuwa wakitumia zaidi kuchezea kupitia katikati, lakini sio upande wa pembeni. Lakini alipoingia Sidlamovic, alipoingia Miloud Hamdi, tumeona alikuwa akihitaji zaidi kutumia sehemu za pembeni, lakini kulikuwa na changamoto ya kukosekana wachezaji asilia wa pembeni ambao wangeweza kuleta madhara zaidi. Matokeo yake alikuwa akitumia viungo wengi zaidi ambao walikuwa wakicheza katikati kwa kupitia pembeni kama sehemu ya kudanganyia mpinzani, lakini hawakuwa 100% kuwa ni watu wa pembeni. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona ameweza kuongezwa mtu kama Offen Chikola ambaye kwa asili ni mchezaji ambaye anacheza kwa pembeni, kutokea pembeni, ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa kuweza kuchanganya radha akija kuunganika na mtu kama Pacome Peodoh Zouzoua ambaye naye amekuwa ni mzuri akitokea pembeni, Maxi Mpia Nzengeli naye ni mzuri akitokea pembeni. Na bomu kubwa ambalo Yanga nafikiri litakuwa limeweza kutegwa zaidi kwa Celestine Ecua, ambaye huu Celestine Ecua ni mzuri zaidi akiwa anatokea pembeni, lakini kitu ambacho imekuwa silaha kubwa zaidi kwa upande wa Celestine Ecua ni kwamba ana uwezo wa kuweza kutokea upande wa kulia na pia ana uwezo wa kutokea upande wa kushoto. Hii inaweza ikawa ni sehemu ambayo inaleta madhara zaidi, na cha kushangaza mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia, lakini amekuwa akitokea upande wa kushoto, amekuwa analeta madhara zaidi kuliko akitokea upande wa kulia ambao ndo mguu asilia ambao alikuwa akiutumia. Huyu ni Celestine Ecua. Lakini ukiangalia mchezaji mwingine ambaye ameweza kumuongeza ni Mohamed Doumbia, ambaye ukimwangalia Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye ametoka kucheza ligi ya Cheki, ameweza kufanya makubwa zaidi katika bara la Ulaya, lakini kwa sasa amekuja kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Na ukiangalia Mohamed Doumbia, faida ambayo anaipata kubwa zaidi, ameweza kujiunga na Yanga mapema zaidi kabla hata ya dirisha la usajili kuweza kufunguliwa. Alikuwa ndani ya klabu ya Yanga akiwa anafanya mazoezi na klabu ya Yanga, ameweza kuweza kukopi mazingira ya Tanzania na kuweza kutengeneza mazingira ambayo yanangeweza kumpa nafasi nzuri ya kuweza kuperform. Kwa hiyo hii inakuwa ni sehemu ya bomu kubwa zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia ukiangalia Lassine Kouma, mchezaji kutokea pale Stade Malien pale nchini Mali, amekuja na kuweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africa. Ni mchezaji mzuri zaidi akiwa anacheza nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini pia ukiangalia anakutana na ardhi ya Tanzania akiwa na mwenyeji Didi Diarra ambaye ni raia mwenzake wa Mali. Kwa hiyo maisha huenda yakawa ni maisha mazuri zaidi ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini kubwa zaidi ambalo Yanga wameweza kuliandaa ni ujio wa Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye huyu ni mchezaji kiongozi katika klabu ya Simba ambaye alikuwa amekipiga hapo kwa muda mrefu, lakini pia ni beki namba 3 ambaye anakuja Dar es Salaam Young Africa kuja kutoa changamoto kwa Shedrack Isaka Boka ambaye tunaona huyu ni raia wa Kongo, beki namba 3, na kwa sasa ina maana kwamba Nickson Kibabage kibarua chake kinaota nyasi kwa ujio wa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo kwa usajili huu ambao Yanga wameweza kuufanya, naamini kabisa kuwa watakwenda kuleta changamoto kubwa sana katika ardhi ya Tanzania, lakini pia itakuwa ni changamoto kubwa zaidi kwa upande wa michuano ya Afrika. Rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said aliweza kusema kuwa wao malengo yao makubwa ni kuishia hatua ya makundi, lakini nafikiri hii ni lugha ya kimkakati, wakiwa na malengo waweze kufika mbali zaidi, ambapo wanaweza wakajitahidi kuweza kufanya maajabu kama waliweza kuyafanya kwa misimu mitatu nyuma, kuweza kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho, kufika hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hata kwa msimu unaokuja 25-26 huenda akawa ni maajabu makubwa zaidi. Kikubwa ambacho Yanga wameweza kufanikiwa ni kuweza kubakisha wachezaji muhimu ambao wameweza kuwasaidia kuweza kufanya vyema zaidi kwa msimu unaokuja na msimu uliomalizika. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa nakuletea uchambuzi huu ndani ya Steam Media. Kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.